Amen.
Chukua daftari yako sasa na uandike vizuizi vinavyozuia usijibiwe maombi. Haleluya. Vizuizi vinavyozuia usijibiwe nini? Maombi yako. Vizuizi vinavyozuia usijibiwe maombi yako. Na kwa neema ya Bwana tutapojua hivyo vizuizi vinavyozuia maombi yetu yasijibiwe, namuona Mungu akitupa neema na maombi yetu kujibiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema tutajibiwa maombi yetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila ambacho kimejipanga kuzuia maombi yako, natangaza leo kinakomeshwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama ni giza linasimama kuzuia maombi yako, naona kwa msaada wa Bwana tunajibiwa maombi yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wengi wanapenda sana kuombewa na kuomba pia. Watu wengi wanatamani wapokee walichoomba, lakini muda mwingine inatokea hawapokei. Watu wengi wanaomba na wanaombewa, lakini pia katika kuomba kwao wanatamani sana wapokee na wanajipata hawapokei sawa na wanavyoomba. Tatizo linakuwa sio Mungu, bali ni lako wewe ambaye unaomba. Siku zote ambapo hatujibii maombi yetu, shida inakuwa sio kwa Mungu, lakini shida inakuwa kwetu. Sasa leo nitakuonesha vizuizi 10 ambavyo vinazuia maombi yetu yasijibiwe. Na tukijua hivyo vizuizi, kwa msaada wa Bwana tutajibiwa maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Ujasiri wetu mbele za Mungu ni kwamba kila tunachoomba Mungu anajibu na anasikia. Haleluya. Ujasiri wetu mbele za Bwana ni kwamba tunachokiomba Mungu anatujibu na kutusikia. Waraka kwanza ya Yohana 5:14 mpaka 15 anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, tutajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kumbe kwanza lazima tuombe sawasawa na mapenzi yako au matakwa yake Mungu. Haya matakwa ya Mungu ni yapi basi? Ni yale ambayo yako nje na vizuizi vinavyofanya yeye asitujibu na kutusikia. Kama tutaomba sana matakwa na mapenzi ya Mungu, tutashinda vizuizi vinavyoweza kuzuia majibu yetu kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maneno limeweka wazi kwamba ni ujasiri wetu, tukiomba Mungu anasikia. Hivyo tuna ujasiri mbele za Bwana kwamba anatusikia. Kama anatusikia atatujibu. Haleluya. Lakini ni lazima tujue vizuizi gani vinavyozuia maombi yetu yasijibiwe. Nitakuonyesha vizuizi 10 ambavyo vinazuia maombi yako yasiweze kujibiwa au kupokelewa mbele za Mungu. Kizuizi cha kwanza ni uchungu na kutokusamehe. Haleluya. Uchungu na kutokusamehe. Ninapozungumza swala la maombi, haleluya, ninapozungumza swala la maombi, ninazungumza swala la moyo au linalohusisha moyo moja kwa moja. Na uchungu na kutokusamehe vyote viko moyoni. Haleluya. Tunapozungumza uchungu na kutokusamehe, ni shina linalotoka au chanzo chake kinatoka kwenye mioyo yetu. Watu wa Mungu, kama tunataka tufurahie maisha, basi tujifunze kuondoa uchungu mioyoni mwetu na kusamehe. Nataka nikwambie, uchungu ni mbaya. Uchungu unaweza kuleta hata magonjwa. Unaona mtu anaumwa na vidonda vya tumbo, unaona mtu anaumwa pressure. Kwa sababu gani? Uchungu umemjaa moyoni mwake. Kutokusamehe kumejaa ndani. Na mazingira yoyote ya uchungu na kutokusamehe yanamzuia Mungu kujibu maombi yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 5:22 mpaka 24, anasema, bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira imempasa hukumu, na mtu akifyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele za madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Haleluya.
Kwa nini Mungu amezuia watu kumtolea sadaka? Kwa sababu sadaka ni ibada. Kama utatoa sadaka na una uchungu moyoni mwako, ni kwamba ile sadaka haiwezi kupokelewa. Sadaka ni kama inawakilisha maombi yetu mbele za Bwana. Mtu anayetoa sadaka ni kama mtu anayepeleka hoja au maombi yake mbele za Bwana. Mtu anayetoa sadaka anahesabika ni mtu anayemwabudu Bwana kupitia sadaka yake. Sasa kwa sababu sadaka ni sawasawa na maombi mbele za Mungu, inapokelewa kama mahitaji yako mbele za Mungu. Ndio maana utakuta mtu anakuambia ambatanisha sadaka yako na mahitaji yako, kwa sababu sadaka inaweza kabeba mahitaji ya mtu. Sasa kama sadaka inabeba mahitaji yako na wewe una uchungu ndani, haujasamehe ndani, Mungu anasema nenda kapatane na ndugu yako ndio urudi niweze kusikia maombi yako. Kumbe kutokusamehe kunamfanya hata Mungu sadaka zako asipokee. Unaweza kuwa ni mtoaji mzuri wa sadaka na matoleo, lakini utoaji wako hauwezi kurudisha baraka kwenye maisha yako kama moyoni mwako mtajaa uchungu, kwa sababu sadaka ni tendo la moyo. Sadaka ni tendo la ndani. Hivyo kama ndani kuna uchungu na kutokusamehe, Mungu anakataza usitoe sadaka, kwa sababu sadaka inasawazishwa na maombi mbele zake. Sadaka inasawazishwa na mahitaji. Sadaka yako imebeba moyo wako. Ndio maana anasema wekeni hazina mbinguni, Jiwekeni hazina mbinguni, mahali ambapo nondo na kuti hawali. Anasema ilipo hazina yako ndipo moyo wako ulipo. Bwana asifiwe sana. Kumbe tunapotoa sadaka pana kitu cha moyo pale. Sadaka zetu ni hazina zetu. So sadaka zetu zimebeba mahitaji ya moyo. So kama kule moyoni kwenye hazina, kwenye chimbuko kumejaa uchungu na kutokusamehe, hata kinachotoka sadaka, kwa sababu inapokuja sadaka Mungu angalii fedha au vitu, anaangalia ule moyo ambako sadaka inatoka. Anakutana kwenye hazina kule kuna uchungu, kuna kutokusamehe, hivyo sadaka yako inakuwa inakataliwa. So uchungu maana yake ni kuwa na jambo moyoni. Moyo ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu, sio kitu kingine chochote. Chochote ambacho kina repress Roho Mtakatifu kwenye moyo wa mtu kinazuia nguvu za Mungu kutembea na mtu, kinazuia majibu ya Mungu. So sadaka sio bora kuliko msamaha inapofika mbele za Mungu. Samehe kwanza, ndipo utoaji wako utakuletea baraka. Na liwe fungu lako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema na liwe fungu lako katika jina la Yesu.
Amen.
Usikubali kuwa mtu ambaye hajasamehe. Jifunze kusamehe. Mathayo 6:14 mpaka 15. Mathayo 6:14 mpaka 15 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. So unaona Mungu amejiwekea limit, hawezi kumsamehe mtu ambaye sio mtu wa kusamehe. So hata tiketi ya kwenda mbinguni inatokana na namna gani wewe unaweza ukaachilia wengine. Kiwango chako cha kuachilia wengine kwenye moyo wako kinaamua Mungu kukuachilia na wewe na kukufungulia milango yako. Haleluya.
Amen.
Pokea neema ya kusamehe katika jina la Yesu.
Amen.
So Mungu hatakupa hicho ambacho unamuomba hadi usamehe kwanza. So Mungu ana kanuni zake, lazima tuzifuate, ndipo tunapokea baraka zetu badala ya maombi. So tunapotembea na hizo kanuni za Mungu, kusamehe, kuachilia mashine ya uchungu, neema ya Mungu inatukalia juu yetu. So unapolala na uchungu au kuamka na mchungu, hiyo haina faida kwako. Bwana asifiwe sana. Jifunze kuachilia uchungu na Mungu ataachilia majibu yako. Ni mabadilishano. Unapoachilia uchungu, Mungu ndiye anaachilia majibu. Unapoachilia na kusamehe, Mungu ndiye anaachilia baraka juu ya maisha yako. Tunaudhiwa kila siku, tunakwazwa, lakini kwa sababu ya kanuni za kimungu hatuwezi kukwepa kusamehe watu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kizuizi cha pili ambacho kinazuia kuto kujibiwa maombi yetu ni dhambi za makusudi na zisizoungamwa. Haleluya.
Amen.
Kitu cha pili kinachozuia maombi ya mtu ni dhambi za makusudi zisizoungamwa. Zaburi ya 66 ule mstari wa 18. Zaburi ya 66:18 anasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingalisikia. Haleluya. So kinachozuia kizuizi cha pili maombi yetu ni dhambi ambazo hazijatubiwa. So usikubali muda mrefu kuto kutubia uovu wowote ambao unaweza kainuka ndani ya moyo wako. Na kuombea neema ya maungamo katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, ila anayemrejea Mungu na kuziungama anapata rehema. Pokea rehema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
So kama haujaungama, Mungu atasikia maombi yako na hautapokea ulichoomba kwake. So ukichagua kumkimbilia Yesu, lazima ukubali maisha ya maungamo, kwa sababu Yesu anatembea na watu tunapokuwa katika hali ya utakatifu. Sasa tutawezaje kutembea na utakatifu na tuko kwenye mwili? Ni katika hali ya kumrudia Mungu kila mara tunapojihisi tumeteleza au tunapohisi uovu ndani ya mioyo yetu.
Haleluya.
Amen.
Pokea neema na msamaha wa Bwana kwa kila uovu ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nimesema vizuizi 10. Kizuizi cha tatu kinachoweza kuzuia maombi yako yasijibiwe ni mizozo isiyotatuliwa ya mambo ya nyumba yako. Mizozo ambayo haijatatuliwa ya mambo ya nyumba yako. Moja ya kitu ambacho kinaweza kikazuia maombi yako yasijibiwe ni mizozo ambayo imekosa utatuzi nyumbani mwako. Petro wa kwanza 3 ule mstari wa 7 anasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema na uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Haleluya.
Amen.
Utaona Mungu anasema kuomba kwenu kusizuiliwe, ishini waume na wake zenu kwa akili, wake waishi na waume kwa akili. So kila mizozo na magomvi kwenye familia yanazuia maombi. Utaona Mungu ameunganisha mawasiliano ya mke na mume na mambo ya familia ameunganishwa na kujibiwa maombi ya mtu. So kila mara utaona mtu anasukumana mizozo isiyoisha, ujue kwamba ni mlango wa ibilisi kuzuia maombi. So kama unaomba, jizuie na mapigano na magomvi. Haleluya. So Petro wa kwanza 3:7 imetuambia wanaume tuishi na wake zetu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja neema na uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Amen.
Sababu baba anahesabika kama kichwa cha nyumba. Magomvi yanavyotokea kichwa, baba ndo anaweza kaleta baraka ndani ya familia. So anapoleta magomvi anazuia baraka za kutoka kwenye kichwa ambacho ni bosi wa familia ambaye ni Kristo. Haleluya.
Amen.
Kama Kristo ambavyo ni kichwa cha kanisa, maandiko amesema mume pia anakuwa kichwa cha familia. So ili mume awe kichwa cha familia na majibu yashuke kutoka kwa kichwa cha kanisa ambaye ni Kristo, ni lazima mume ahakikishe amani ipo ndani ya nyumba. So unaweza kuona magomvi na mafarakano yanazuia nguvu za Mungu kuonekana mahali. Unashinda magomvi katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema unashinda mafarakano katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unaweza ukaona mwaka unaisha, hamna kitu kinafanyika kwenye familia, hakuna maendeleo. Kumbe ni ibilisi anawategea kwenye mafarakano. Kila mara mnafarakana, mnazuia muujiza usitokee kwenye familia. Moja kitu kinacholeta baraka kwenye familia ni amani. Unapokea hiyo amani katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kitu cha nne katika 10 kinachozuia maombi yako yasijibiwe ni dhamira mbaya. Tuseme dhamira mbaya.
Dhamira mbaya.
Nisikilize. Dhamira mbaya ni kitu gani? Ni unaomba kwa ajili ya kukomoa. Haleluya. Kwamba Mungu akinijibu majirani wataniona. Nikinunua gari fulani aliyeniambia mimi nitakufa maskini nitamuonyesha. Ndio unapita jirani na unapiga honi nyingi sana ukiwa hata kama hakuna kitu cha kugonga mbele, kwa sababu unataka jirani akuone. Sasa ukiwa na dhamira hiyo, Mungu aweza akajibu. Haleluya.
Amen.
Unataka upate mtoto, mtu anahitaji wa mtoto ili akomoe watu waliomsengenya muda mrefu. Mama mkwe amemkalia mtu kidedea, kwa nini uzai? Kwa nini uzai muda mrefu? Kwa nini uzai? Kwa anasema nizae ili mama mkwe ajue. Haleluya. So dhamira siku zote ndio inaweza kuzuia maombi yako. Kwa nini unaomba hicho kitu? Una dhamira gani nyuma yake? Haleluya. Wagalatia 6:3 mpaka mstari wa 4. Wagalatia 6:3 mpaka 4, maandiko anasema, maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, anajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake. Ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhamira inaweza ikamfanya Mungu ajibu maombi asijibu. Usijisifu kwa nafsi yako. Usijiwekee dhamira fulani nje ya kweli ambayo iko ndani yako. Lazima ujishuhudie kwamba unachokiomba una dhamira safi kutoka ndani. Kuna watu wawili walienda kuomba mbele za Bwana katika Luka 18:10 mpaka 14. Hawa watu wawili maandiko yanasema walipanda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wadhalimu na wazinzi. Anaangalia sasa, mimi Mungu si kama wazinzi, wanyang'anyi na Tena alikuwa na jirani yake pembeni, akaomba kabisa, anamuonesha Mungu mfano, mimi sio kama huyu mtoza ushuru huyu ambaye yuko pembeni yangu, jambazi, mwizi, tapeli. Anasema mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa sadaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua kichwa chake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani mwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakweza. So dhamiri yako mbaya inaweza kuzuia maombi yako. Kujiona una haki kuliko wengine. Bwana asifiwe sana. Kujiona wewe uko sahihi kuliko wengine inazuia Mungu asijibu maombi yako.
So kila wakati jishushe kama huyu bwana aliyejishusha. Maandiko anasema hakuangalia hata mbinguni, aliona ni muovu, hata kuangalia mbinguni alikuwa anaogopa. Akajipiga kifua chake akamwambia Mungu, nisamee, mimi ni muovu, nisamee. Na yule mwingine akasema, mimi angalia Bwana ni mtakatifu, niko vizuri, ninafunga mara mbili kwa siku. Nakwambia maandiko yenyewe yamethibitisha huyu anayejisifu mbele za Mungu hataweza kupokea, lakini yule aliyenyenyekea na kutubu na kuomba rehema za Bwana atarudi na majibu nyumbani mwake. So dhamiri yako nyuma ya unachokiomba inabeba majibu yako. Ukipewa hicho unachokiomba utakifanyia nini? Hakikisha dhamiri njema inadumu daima ndani ya moyo wako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwingine anaweza kana mtafuta Mungu, tumekuwa miaka mingi kwenye kanisa, akijibiwa na kanisani anaondoka, hapokei tena. Kwa sababu gani? Dhamiri ilikuwa yetu ni kupokea, sio kumpenda Mungu. Sasa Mungu anapotaka kutujibu anataka angalie ndani yetu tuna dhamiri gani, na Mungu anapendezwa na dhamiri safi tunapoomba. So unapoomba hakikisha dhamiri yako ni kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Haleluya.
Amen.
Kitu cha tano kinachoweza kuzuia majibu ya maombi yetu ni kutompa Mungu nafasi ya kwanza. Kutompa Mungu nafasi ya kwanza. Nisikilize, ili maombi yako yajibiwe, hakikisha Mungu umempa nafasi ya kwanza kwa kile unachomuomba nacho. Amen, amen, amen.
Amen.
Hakikisha Mungu amechukua nafasi ya kwanza. Malaki 1:6-10 anasema mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi mimi baba yenu heshima yangu iko wapi? Unaona Mungu anatafuta heshima. So unapoomba hakikisha Mungu anapata heshima gani kwenye maombi yako. Anasema heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni baba yenu, kichwa changu kiko wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mnasema tunaidharau jina lako kwa namna gani? Anaendelea kule mbele, anaonyesha namna unamwendeaje Mungu na matoleo na maombi na kila kitu. Mungu anatafuta siku zote nafasi ya kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata tunapomtolea Mungu sadaka zetu, Mungu hataki tumpe vya ziada. Haleluya. Umepata 10,000 yako, kabla hujatumia zingine, anaitaka ile 1,000 uweke pembeni, useme sadaka hata kama hujapeleka kanisani. Ndipo anza kutumia zingine. Kutumia zingine zote unasuka, hivi nimesahau zaka, ndio unamtegea Mungu 1,000. Hiyo haishaikataa hata kabla hujatoa. Bwana asifiwe sana. Sababu Mungu siku zote anatafuta cha nini? Cha kwanza. Mungu anataka heshima. Haangalii wingi, anaangalia heshima kwenye kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatafuta heshima. So tunapomtanguliza Mungu kwanza kwenye kile tunachofanya, heshima yako inapopanda ndipo maombi yetu tunajibiwa kwa urahisi. So kabla sijaomba ninapima dhamiri yangu na ninamtanguliza Mungu kwanza katika kile ambacho nakiomba. So watu wengi Mungu amekuwa ni ziada kwenye dunia na kizazi cha leo. So maombi ya watu wengi yamekuwa pia ya ziada. Mtu mwingine anapenda tu aombewe, lakini kusimama mwenyewe kuomba anaona hapana, mimi sio kazi yangu. Lakini unaposimama kuomba na kumpa Mungu nafasi ya kwanza, maombi yako lazima yatajibiwa. Haleluya. Pokea neema kumtanguliza Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema pokea neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika kuomba Mungu anataka yeye akuongoze, sio wewe umuongoze katika jambo ambalo unataka akutendee. Kumweka Mungu wa kwanza ni pamoja na kusema Mungu wewe niongoze. Haleluya.
Amen.
Kwamba ninaomba, nataka msaada wako. Mimi nina pointi hizi ambazo ninataka, lakini wewe Mungu unataka nini katika haya mahitaji yangu? Ukiwa na moyo huo utakuwa mwepesi kujibiwa na Mungu. Mbingu ni nyepesi sana kwa ajili ya majibu, lakini inategemeana namna gani unaomba kwa kanuni za Bwana. Haleluya.
Amen.
So cha kwanza cha muhimu kwenye maisha yako ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kuanzia matendo na maneno yako yaonyeshe Mungu umempa nafasi ya kwanza. Watu wengi nimesikia wanasema, mbona mimi nikiombea watu wengine mambo yao yanaenda, mimi ya kwangu hayaendi? Kwa sababu Mungu anautafuta moyo wako. Unapoombea wengine unakuwa kwenye kusudi lake. Lakini ukiwa na ubinafsi muda mwingine kusimamia sana mapenzi yako, ni vigumu sana mbingu kuachilia majibu yako. Haleluya.
Amen.
So Mungu lazima awe nafasi ya kwanza. Sema Bwana nisaidie, nikupe nafasi ya kwanza kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Bwana nisaidie. Kupe nafasi ya kwanza kwenye maisha yangu.
Yesu alimpa mfano mwanafunzi wake mmoja katika Luka 14:26. Anasema kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Yaani Yesu alitaka nafasi ya kwanza. Anasema asiyechukia mke, asiyechukia mume, asiyechukia wakwe zake hawezi. So Biblia hapa haijafundisha uchukie wakwe. Bwana asifiwe sana. Ili neno linakuwa lina maana Mungu Awe nafasi ya kwanza. Mkwe asiwe kukutoka na mapenzi ya Mungu. Baba mkwe asiwe kutoka na mapenzi ya Mungu. Mama mkwe asiwe kutoka na mapenzi ya Mungu. Mume wako asiwe kutoka na mapenzi ya Mungu. Mke wako asiwe kutoka na mapenzi ya Mungu. Rafiki asiwe kutoka na mapenzi ya Mungu. Mungu awe namba moja. Haleluya. Ana maana kama watu hao watainuka kukuzuia, ni heri usimame kinyume nao, lakini wewe uhakikishe umempendeza Mungu. Uwe tayari kugombana na yeyote, lakini umpendeze Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. So ukengeufu unapokuja, mtu anapotaka kukusukuma, mtu akaribu kwa ukengeufu, maandiko yanasema kwa sababu wewe utaamua kukubali hata kuchukiana naye ili usimame na Mungu. Maandiko yanathibitisha kwamba hiyo ni haki zaidi na ni sehemu ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza kuliko kitu chochote. Haleluya.
Amen.
So Yesu hakuwa na maana kwamba tuwachukie wazazi au ndugu zetu. Alitaka hiyo nafasi ya kwanza, maana yeye ndo amebeba umilele wetu. Haleluya. Kwa kama baba yako atakukataza au ndugu yako kuokoka kwako, na wewe ukakubali, maana yake umetii huyu mtu aliyekukataza kuliko kumpa Mungu nafasi yake ya kwanza. Haleluya. So kama kumsimama kwetu na Mungu kutachukiza watoto wa karibu au ndugu zetu, ni heri kuliko kupishana na Mungu, kwa sababu ndugu zetu hawana mbingu na mahali pa kutupeleka, ila Mungu ndo ana mbingu na anajua hatima yako.
Amen. Amen.
Ndugu zetu au watu wetu wa karibu walipewa tu neema ya kutuleta ulimwenguni na kutulea na kutufikisha tu, lakini hawana nafasi ya kutuzuia sisi kusimama na Mungu. Haleluya.
Amen.
Tumtetee Bwana na tumpe nafasi ya kwanza katika jina la Yesu. So moja kitu Yesu hapendi ni hatupendi tu vuguvugu.
Amen.
Tukiamua kusimama na mapenzi yake tusimame moja kwa moja, tusirudi nyuma. Ufunuo Yohana 3 ule mstari wa 16. Ufunuo Yohana 3:16 anasema, basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. So Mungu hapendezwi na uvuguvugu, kwamba nitasikiliza kidogo huku nitasikiliza. Wenzetu hawa wa mashariki wana tabia za kutoa matambiko kila mwaka. Wanachinja mang'ombe, wanakunywa mapombe pale, wanatambika. Sasa wewe unajua vile vitu havifai mbele za Mungu. Wanasema kuna mchango za kutoa matambiko. Unaposimama wewe kukataa na kwamba mimi sitashiriki, lazima utainuka kinyume na wewe. Lakini utakuwa vuguvugu pale ambapo unasema kama hela tu hela mimi nitatoa, lakini sitaenda kushiriki. Nisikilize, wewe umeshiriki vizuri, kwa sababu sadaka yako ndio imewezesha lile tukio la kipepo lifanikiwe. So lazima tuwe na hekima tunapoamua kumtumikia Mungu wetu na kwa makini na hila za Ibilisi. Maandiko yamesema tusimpe Ibilisi nafasi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hila, adui ni mjanja kupita kawaida. Ana tekniki nyingi na anajua sisi tunapopenda. So atatumia kila njia kama alivyomshawishi Eva. Alijua huyu mwanamke tayari ameweka tamaa fulani, akamuingizia maneno, utakuwa kama Mungu, utakuwa kama nini, akamjengea picha, akachukua tunda akala, akampelekea na mume wake. So shetani anajua nini sisi tunapenda ndani, atatumia vile tunavyovipenda kutufanya tusimpe Mungu nafasi ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Tunapewa neema katika jina la Yesu.
Amen.
Acha tunavyopenda vimpendeze Mungu zaidi kuliko kutupendeza sisi wenyewe. Kama ninachokipenda naona kinamsumbua Mungu, ni heri nikiache. Ndio maana nasema ndugu yangu, kama jicho lako litakukwaza au mkono wako utakuzuia, bora ukungoe jicho ukate mkono. Inapofika mahali pa Mungu ni heri uwe mlemavu, lakini mbingu ikufurahie. Ndivyo Biblia inavyotufundisha. Haleluya. Kwa sababu mbinguni tunapata miili mipya, wala sio hii tunayoivaa leo. Bora uende mbinguni umechoka, umechakaa, umepigika, lakini roho yako iko salama. Maandiko yanasema itatufaidia nini kupata vyote na kupata hasara ya nafsi? Mbinguni au biashara ya hii dunia ni nafsi yako. Ina wino upita nafsi yako inataka nini? Nampenda na kitendo cha kusimama tu kuomba ni nafsi yako unaikomboa. Ni kitu cha hatari sana kwa ulimwengu wa roho. Kinachukiza sana giza, kwa sababu unajiimarisha moyo wako kumpenda na kumpendeza Mungu zaidi. Haleluya.
Amen.
Linda nafsi yako katika jina la Yesu. Na Mungu atakusaidia na maombi yako atajibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Lazima tujue Mungu akituacha tutaenda kwa nani? Kwa sababu yeye ndio amebeba suluhisho ya kile tunachokitaka. Yeye ndio amebeba majawabu ya muda wetu tulionao hapa duniani. So lazima tumpe nafasi ya kwanza na tusikubali atuache na uwepo wake kutuacha. Haleluya. Kitu cha sita ambacho kinazuia watu wasijibiwe maombi, namba 6, ni kukata tamaa. Kitu cha sita katika 10 vinavyozuia watu wasijibiwe maombi yetu ni kukata nini? Tamaa. Haleluya. Watu wa Mungu, kukata tamaa ni kizuizi kikubwa na kinakwamisha wengi wasipokee majibu yao. Kukata tamaa. Sema kukata tamaa.
Kata tamaa.
Kukata tamaa kumezuia majibu ya maombi ya watu wengi sana wasijibiwe na wasimuone Mungu.
Kuna watu kwenye Biblia wanaitwa wana wa Israeli walipata muujiza mkubwa sana wa kutolewa Misri. Walipata miujiza mingi miaka karibu 40, hawabadilishi nguo, hawabadilishi viatu. Mungu anawasaidia, anawauisha, anawapigania. Lakini kiliwaingia kitu cha kuchoka na kukata tamaa. Na walipochoka na kukata tamaa, wengi hawakuweza kuingia nchi ya ahadi. Hesabu 11 mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema, kisha mkutano na wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tulizokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Wamechoka, mana ndio wamepata bure. Wanasema tumechoka sisi, tumekumbuka vitunguu, wamesahau mateso yote. Anasema wamekumbuka samaki tulizokuwa tunakula bure. Cha kwanza unaweza kugundua watu walikuwa wavivu, wamependa vya bure, hawataki kufanya kazi, wamekata tamaa, wamechoka, wamemsahau Mungu kabisa. Anasema hivi vimana tu, mana zenyewe wajua hata zimetengenezwaje. Kitu kimetoka mbinguni fresh, wanasema hizi tu tumechoka. Wameanza kukata tamaa. Ndivyo ilivyo na sisi leo. Kuna muda tunasahau baraka ambazo Mungu ametupa na tunaangalia mabaya ambayo tuko nayo leo. Haleluya.
Amen.
Hatupaswi kukata tamaa, tunaendelea mbele. Kipimo cha maisha ni dhoruba na vita vinavyozuia maono yako. Watu kwenda kinyume na kile unataka. So hatupaswi kukata nini? Tamaa. So kukata tamaa kunazuia maombi yako asijibiwe. Hata usipokiomba, sema wewe bado ni Mungu. Najua hujanipa kwa sababu maybe ningepata ningekuacha. Sasa kwa kuwa hujanipa naendelea kukupenda zaidi. Hicho ndio namna tunamuomba Mungu. Ukiona jambo haliendi vile unataka, una relax. Unasema Mungu, nimekosea wapi? Usianze kukata tamaa na kusema Mungu mimi unisikii kama wajinga. So jiangalie zaidi, kwa sababu upande wa Mungu, Mungu ni baba yetu. Kama ambavyo unavyopenda kumfurahisha mtoto wako, ndivyo Mungu anapenda kutufurahisha. Kama unavyopenda kuwa mwaminifu kuwapa watoto wako mahitaji yao, ndipo Mungu anapenda kuwa mwaminifu kutupa mahitaji yetu. Yeye sio baba dhalimu, sio baba muovu. So hatupaswi kumkatia tamaa. Haleluya. Hupaswi kukata nini? Tamaa. Kukata tamaa ni mlango wa maombi yako kutokujibiwa. Ninataka kitu fulani kifanyike, kinakataa, ninaendelea kuomba, ninaendelea kuomba na kubisha mpaka nione matokeo. Haleluya.
Amen.
Nasema hatutakata tamaa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kukata tamaa ni kizuizi kibaya kinazuia majibu ya maombi yetu yasitokee. Kitu cha saba kinachoweza kuzuia maombi yako yasijibiwe ni lengo baya. Haleluya. Kitu cha saba ambacho kinazuia maombi yetu yasijibiwe, kitu cha saba ambacho kinazuia maombi yetu yasijibiwe ni lengo baya. Tuseme lengo baya.
Lengo baya.
Watu wengi wanaomba wanakuwa na lengo baya. Hii haitofautiani na ile dhamiri mbaya. Tufanye maombi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kujiinua watu wa Mungu. Tusiwe na malengo mabaya katika kuomba. Nataka Mungu ajaze kanisa, mtaa wote wajue kwamba mimi nimeitwa na Mungu. Haleluya. Unajaza waasherati na wazinzi, watu hawataki Mungu, wanataka tu miujiza. Hawataki neno, wanasinzia ibada. Tumetaka kujaza. Lengo baya siku zote linaua mpango wa Mungu. Haleluya. Tunapoomba lazima tuwe na maombi ambayo yanatukuza tu utukufu wa Mungu. Yakobo 4:3 anasema hata muomba wala mpati kwa sababu muomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Angalia Yakobo inavyoeleza kweli. Tunaomba vibaya tupati, tunaomba vibaya, anasema mnataka mvitumie kwa tamaa zenu. Ninataka nitumie tu kwa kujifurahisha, kwa kujinufaisha. Nile vizuri, nilale vizuri, ni starehe. Na wengine wakipokea miujiza ndio wanamwacha na Mungu ana lengo baya. Na mtu mmoja nilipata ushuhuda, alikuwa na HIV. Mungu akampa uponyaji, HIV kamwacha, akarudi akawa muhuni na mbovu bora hata vile alivyokuwa mwanzo. Alikuwa na lengo baya, amepata muujiza, mwili umekaa vizuri, anaenda tena kuvamia maasi. So lile lengo baya linazuia maombi yasijibiwe kwenye maisha yako. So siku zote tunapoomba Mungu atusaidie, tusiombe ili tuvipate tutumie kwa tamaa zetu, lakini tuombe kwa lengo zuri ambalo litambariki Mungu wetu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nakuombea neema, hautakuwa na lengo baya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema nakuombea neema, hautakuwa na mlengo mbaya kwenye maombi yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndiyo, lengo baya, usiwe na malengo mabaya. Kitu cha nane kinachozuia maombi yetu ni kiburi. Haleluya. Nataka tuombe na Mungu atusikie. Kiburi. Kiburi siku zote kinashusha watu. Watu wakuu wengi wameshuka leo, wamepoteza anwani kwa sababu ya kitu kinaitwa kiburi. Mungu anachukizwa na moyo ulioinuka wa kiburi. Kiburi ni nini?
Kiburi unaweza usijue, au unaweza kuona ni kitu fulani cha ajabu sana. Kiburi ni kama tabia ambayo inaweza kujificha kama ngozi yako. Na unaweza usijijue kama una kiburi unaje. Kiburi kina grade nyingi sana. Haleluya. Yule aliyeomba katika Luka 18 mpaka 10 kusema mimi ni mtakatifu, mimi nafanya hivi, huyu mwingine ni mwovu, hicho tayari ni kiburi mbele za Bwana. Haleluya. Kujihesabia haki ni kiburi. Kuto kukubali makosa ni kiburi. Umekosea, utubu mbele za Mungu, mwezi unaisha wiki. Umetenda jambo wiki, unakuja kutubia wiki inayokuja. Mungu anakuwa kama mjomba ambaye unaweza kumfuata mtu unayotaka. Lakini Mungu anapendezwa na watu wanyenyekevu, anajihisi amepoteana na mapenzi ya Mungu, ghafla anashuka, anamwambia Mungu nisamehe, mimi ni mkosaji, nirehemu. Anashuka haraka. Huo unaitwa moyo wa unyenyekevu. Maandiko anasema anawashusha wenye kiburi na wanawakweza wanyenyekevu. So kiburi siku zote kitakushusha. Ukisoma Ezekieli tunamwona shetani alikuwa malaika mwenye nguvu sana mbinguni, aliyejaa kila kitu, lakini akapata kiburi, akataka kufanana na Mungu, akashuka, na leo yuko kuzimu. Mtu aliyekuwa mzuri kerubi, leo ana mapembe, leo ana sura mbaya, leo anachafua ulimwengu. Amebeba kila namna ya giza kwa sababu kilichomshusha ni kiburi. Ukitaka maisha yako yawe sifuri leo leo, kiburi kiwe ndani yako. Ukitaka Mungu asijibu maombi yako, kiburi. Kila mara Mungu anapoangalia moyo wa mtu akikuta kiburi, anazuia baraka. Kwa sababu kiburi kinabeba self confidence, kinabeba ubinafsi kwamba mimi naweza. Hata kutokuomba pia kwanza ni kiburi. Yaani umenyamaza uombi, una matatizo chungu nzima. Yaani gunia na matatizo, lakini kimya tu. Hamna kuomba, hamna nini. Pia hicho ni kiburi. Haleluya. So kiburi kimeharibu maisha ya watu wengi, kimeharibu hatima za wengi. Lazima tuombe. Viburi vingine ni vya kurithi. Utakuta ukichunguza kwenye familia, babu alivyokuwa jeuri ni hatari. Imeenda kwa baba. Haleluya. Hata ukiokoka, chunguza hicho kiburi. Kujiinua, taka kujulikana, kunaleta kiburi. Haleluya.
Amen.
Mungu anapendezwa na wanyenyekevu. Ufamous na ukubwa na kutaka kufanya vitu kuonekana mimi ndio mimi kumezuia hatima za watu wengi. Watu wengi wameishi maisha fake ambayo sio ya kwao. Kiburi kimeinuka, kimekuwa kikubwa, hawashauriki, hawaambiliki. Haleluya. Wabishi, wabishani. Mtu anaweza kabisha hapo mwambie kitu, mtu amejaa kiburi. Halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu.
Amen.
Wenye viburi, nisiwafiche watu wa Mungu, hatuwezi kupokea majibu. Muda mwingine ni kumwambia Mungu, nichunguze kama kuna kiburi ndani yangu, ondoa. Sababu wakati mwingine ukijiona kwamba wewe ni mzuri huna kiburi, inawezekana ndio kiburi chenyewe. Bwana asifiwe sana. So kila wakati tuwe watu wa kujichunguza na kumwamini Mungu atuondolee viburi ndani yetu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bado mambo mawili, tuko eneo la tisa. Jambo la tisa. Jambo la tisa ambalo linazuia maombi yako yasijibiwe ni maombi yasiyo na imani. Jambo la tisa ambalo linazuia maombi yako yasijibiwe ni maombi yasiyo na imani. Nisikilize mtu wa Mungu, jizoeshe kumwamini Mungu. Nafikiri tumezungumza na juzi hapa. Kuomba pasipo imani ni heri usiombe. Hakikisha unapoomba umegenerate imani yako kwanza. Ndio maana tunasisitizwa kusoma neno, sababu neno linatusaidia kumwamini Mungu. Neno limebeba Mungu alivyo na kile anataka. So kuomba nje na imani ni kujichosha. Kuomba nje na imani kunazuia. Imani ni kama ndio inayovunja dari la anga lako liwe wazi, maombi yako yapenye. Imani ndio inamruhusu Mungu aingilie kati maisha ya mtu. Kuomba pasipo imani ni kujitenganisha na Mungu. So Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita moyo wangu hauna furaha naye. So kila wakati tunapoteza imani zetu, ndio ujue tunapoteza majibu yetu. Nataka nikwambie, yeyote anayetaka kushindana na anachokiamini, wewe mimi ni adui yangu. Kama mimi naamini Mungu anaenda kunisaidia na jambo litafanikiwa, wewe ukileta stories za kwamba jambo haliwezekani na kuweka mbali, kwa sababu wewe ndio kizuizi cha majibu yangu. Yeyote anayeshindana na anachokiamini, wewe ni shetani wa maisha yako. Kwa sababu kinachoweza kuleta majibu kwenye maisha ya mtu ni imani yake mbele za Mungu. Imani inaweza kufanya chochote kwenye ulimwengu. Anasema mtu hata wewe na imani ndogo kama punje ya haradali, unaweza kuamuru mlima ung'oke. Haradali ni punje hata ambayo haionekani, lakini kale kaimani kadogo kanaweza kakapindua nchi, kakapindua mambo. Mtu mwenye imani ni mtu wa kumwogopa, sio mtu wa kucheza naye. Mtu mwenye imani Mungu anaweza kumtumia kufanya chochote. Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye imani ni mtu anaweza kufanya mambo ya kutisha na ya kushangaza. Hizi barubu mnazoona zinawaka ni mtu alifanya majaribio mara 999.
Jaribio la 1000 ndio likakubali, ndio barubu hizi tunatumia mpaka leo. Kwa nini ilimfanya afanye majaribio yote 900 mpaka 999? La 1000 ndio likakubali. Alikuwa anaamini katika anachokitaka kwamba barubu itawaka. Kama tunawasha kibatari kinawaka, tunawasha taa zinawaka, tunatumia mafuta yanawaka. Kuna namna naweza nikatumia nguvu fulani kitu kikawaka pasipo kuchoma au kufanya chochote. Akafanya majaribio na majaribio na majaribio. Leo tunafurahia ubunifu wake. Ni nini kinaweza kukusukuma? Ni imani. Kukosa imani kunafanya maombi yachoshe. Kwa nini endelee kuomba masaa na masaa? Kwa sababu ninaamini Mungu ananisikia na anatenda. Haleluya.
Amen.
Utakuta unachoka mahali pa maombi kwa sababu gani? Huamini kile unachokiomba. So ninaamini Mungu amekwisha kutenda. Na imani ni nini? Imefafanua Waebrania 11. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ninaamini vitu visivyoonekana. Ninajua vinatendeka. Ndio maana ameendelea mbele 11 ule mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. So Mungu hapendezwi pale ambapo tunakosa imani kwenye maombi yetu. Pokea neema ya kuomba kwa imani. Haleluya. Unaomba kama kichaa. Unaomba hata kama huoni vitu unaomba. Alikuwepo dada mmoja anashuhudia wanaume hawamfuate, muda umefika kuolewa haolewi. Haleluya. Akaanza kutoa sadaka, akienda kanisani anatoa, anaandika na jina la mwanaume tu, anasema hii sadaka ya kwangu mimi Beatrice, hii ya John. Anaweka sadaka yake. Akaanza kununua vitu vya harusi, anaweka ndani, anamsubiri mume wake aje. Kwa nini anafanya yote? Ni imani. Ana practice. Imani ni kuanza kuishi unachokitaka. Ndio maana hata mgonjwa tunapomuombea kusema pokea uponyaji, mahali palikuwa pamekataa, huwezi tembea vizuri, huwezi kuinama, unaanza kujilazimisha kuinama na kutembea. Kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi ukifanya ndio imani yenyewe. Huna ajira, mtu asikae tu ndani na vyeti, unatoka na vyeti vyako unachomekea vizuri kwa imani, unaenda kutafuta kazi. Katika kuchukua zile hatua ndio Mungu anafanya kitu. Yesu mara zote alipokuwa akiponya watu alikuwa anawapa tendo la imani. Akampaka mtu matope usoni akamwambia nenda kajioshe. Anapochukua hatua kwenda kujiosha, ghafla anashangaa mpokea uzima. Katakasa wale wakoma 10 akamwambia nendeni kajionyeshe kwa makuhani. Unapochukua hatua kwenda kujionyesha kwa makuhani, imani inainuka ndani yao, unafanya. Ndio maana wakati wote alikuwa anafanya muujiza alikuwa anakuambia angalia umepona, imani yako imefanya nini? Imekuponya. So kinacholeta uzima na matokeo ya maombi yetu ni imani zetu. Imani haina kukomaa kiroho. Imani sio kwamba umeokoka miaka mingi wewe ndio una imani kubwa. Imani ni kumwamini Mungu anayeweza kufanya chochote. Anasema Bwana lisiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inafanya inawezekana. So tumwamini Mungu kwa namna yote. Anaweza kufanya chochote wakati wote. Hatuwezi kumzuia Mungu kufanya. Nimemshuhudia Mungu miujiza kwa mambo mengi makubwa. Mambo mengi makubwa sana akinifanyia kwa sababu ya kitu kimoja kilichokuwa nyuma. Niliona nilipomwamini Mungu pasipo kumzuia, nikaona muujiza unatokea. Kila wakati nilipoona ugumu nikajilazimisha kumwamini Mungu, anaweza kupindua hilo jabali la ugumu na ghafla namuona Mungu anatokeza. Na kipindi cha kupima imani zetu ni kipindi mambo hayaendi vile tunataka. Ndipo kipindi tuongeze zaidi kumwamini Mungu, kwa sababu ukiona mambo hayaendi vile unataka ndio muda ambao Mungu na majibu yake yako karibu. Siku zote ukiona mambo yanaenda tu, yamkini msaada wa Mungu uko pale. Lakini msaada wa Mungu unakaribia sana pale ambapo tuko kwenye jaribu zetu. Kutoka 3 kisomo unaona wazi Wanaisraeli walilia, wamefika kikomo, wamechoka, ndipo Mungu akamtuma Musa akamwambia nenda komboa watu wangu. So kipindi ambapo umechoka kabisa, usipoteze imani. Mazingira yako yasikuharibie. Kwa nini tunapoteza imani? Familia tulizokuwa, mazingira tunayoishi. Nikiangalia sina tumaini. Labda unakaa mahali hapana tumaini, hapana direction. Unasema hapa hamna kitu kitafanyika. Nataka nikwambie imani yako itabadilisha hali yako.
Amen.
Unataka hali yako ibadilishe? Badilisha kiwango chako cha kuamini. Muamini Mungu kwa mambo makubwa na yasiyowezekana. Itakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Sema Bwana nisaidie niwe na imani katika jina la Yesu Kristo. Wanaenda kwa waganga, muda mwingine waganga ni matapeli tu. Hata hawawezi kufanya kitu chochote. Haleluya. Lakini imani tu zile zinafanya vitu vinafanyika. Vingine hata vidawa anawapa hata havifanyi kazi, ni utapeli tu. Lakini mtu tu anaamini labda hiki kitu kinaweza kunisaidia. Ghafla sasa kinamsaidia. So imani inaweza kutenda kazi pande zote, kwa giza na sisi kwa watu wa nuru. Tusizidiwe na watu wa giza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
10 na mwisho. 10 na mwisho ni maombi ya kidhabihu. Haleluya. 10 na mwisho ni maombi ya nini? Ya kidhabihu. Kinachoweza kuleta kizuizi kwenye maombi yako ni kuto kuomba kidhabihu. Kuto kuomba kinini? Kidhabihu. Maombi yasiyo ya kidhabihu yatazuia majibu ya maombi yako. Mungu haheshimu tu kuomba, Anaheshimu dhabihu iliyo nyuma ya maombi. Mungu haangaliage maneno unayotamka, anaangalia gharama unayoingia kwenye hayo maombi. Haleluya. Nimejifunza Mungu anajibugi maombi, lakini yale ya kidhabihu anajibu haraka zaidi. Njia rahisi ya kujibiwa na Mungu na pasipo kizuizi ni dhabihu iliyo nyuma ya maombi naomba. Ukisikia mtu anafunga anaomba, hiyo ni dhabihu. Haleluya. Ukisikia mtu anajitabisha, anakata milo fulani kwa ajili ya kumtafuta Bwana, hiyo ni dhabihu. Yesu mwenyewe kuna wakati ibidi afunge siku 40 pamoja kwamba ni mwana wa Mungu. Aliweka dhabihu na mbingu zikawa karibu, akashinda jaribu baya ambalo shetani alitaka kumwangusha nalo. So Mungu anaheshimu dhabihu zaidi iliyo ndani ya maombi kuliko hata maombi yenyewe. Maombi ni nini? Dhabihu iliyo ndani ya maombi ndiyo maombi. Haleluya. Tafsiri ya maombi kuanzia leo iwe dhabihu yako iliyo ndani ya hayo maombi. Haleluya. So dhabihu ni ule muda unaoacha kufanya mambo yako na kuamua kumpa Mungu. Ilibidi uwe relax, unaangalia TV yako, umekunja nne, una browse vitu kwenye YouTube, umerelax, lakini umeamua kutoa muda wako kuacha vingine, kuamua kumtafuta Mungu, kumpa yeye nafasi ya kwanza. So kiwango chako cha kujitoa, kufunga, namna unajikana unapoomba, kwa kutokuangalia mazingira na hali zote mbaya na kusimama na Mungu, hiyo inaleta kama dhabihu mbele za Bwana. Mwingine hawezi kuomba, anaenda milimani, anaenda kwenye mawe makubwa anaomba, watu wanajificha mapangoni. Kuna shuhuda tumesikia, kuna watumishi wa Mungu walikuwa naomba mpaka anakutana na machatu. Kwa sababu gani? Anajidhabihu, yuko tayari kwenda popote hata nyikani kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Haleluya. Elia anaweka wazi namna aliomba katika Wafalme wa Kwanza 18:42 mpaka 45. Andika Wafalme wa Kwanza 18:42 mpaka 45. Utaona namna Elia aliomba katika Wafalme wa Kwanza 18:45. Aliomba, akaenda kujifungia, akainamisha, akaomba mpaka mvua ikaanza kunyesha, na mvua ilikuwa inyesha. Aliomba kidhabihu. Aliomba kwa kujitesa, alijitenga, akamtafuta Mungu kwa bidii. Haleluya. Danieli 10:2 mpaka 3. Danieli 10:2 mpaka 3. Maandiko anasema, katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula, tuseme sikula chakula, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu. Sikujipaka mafuta kabisa. Yaani mtu ameamua kuomba ile tu ajidhabihu, hata mafuta hapaki. Sikujipaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili alipotimia. Danieli anaomba, hakuna chakula kitamu. Yaani alikuwa anakula lakini sio kile kitamu. Nyama alikataa, anakula mitama mitama, mradi tu asukume siku 21, hata mafuta kupaka. Na zamani walikuwa wanavaa ni magunia. Yaani ameamua tu kujitabisha. Anavaa tu linguo hadi libaya kuonekana kwamba mimi ni mkosaji Bwana, nakuhitaji wewe peke yako. Wewe ndo wa kweli. Hivi vitu vya dunia ni si kitu. Kwa nini? Anatafuta tu namna ya kujidhabihu. Bwana asifiwe sana. So maombi yakiweka kadhabihu kidogo nyuma yanakuwa na nguvu zaidi. Naweza kuwa sijafunga lakini natumia masaa mengi kuomba. Mtu unaongea, unatembea, unaomba mpaka mgongo unauma, mikono, viungo vyote vinauma, unachoka. Unachoka katikati ya maombi. Nikwambie, ukichoka katikati ya maombi hautachoshwa na hii dunia. Haleluya. Kinachochosha dunia ni kwa sababu haujachoka mahali pa maombi. Kama hatutajidhabihu mahali pa maombi na kumtafuta Mungu kwa bidii, dunia itatuchosha. Haleluya. Ulimwengu utatuumiza. Ili tusiumizwe na ulimwengu, tuumizwe kwenye maombi. Haleluya. Tuteseke mahali pa maombi, hatutateseka na ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Mathayo 4:2 maandiko yanasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Yesu mwenyewe, imagine, mwana wa Mungu ameona njaa, ameteseka, amejidhabihu mbele za Bwana. Kila mara ukijidhabihu na ukijitesa, maombi yako yanakuwa na nguvu na yatajibiwa. Lakini kuomba nje na dhabihu, kuomba kwa starehe, kuombea vitandani, umenyoosha miguu juu, umening'iniza kwenye neti, mara umesinzia, mara umeamka, hatuwezi kupokea majibu. Haleluya. Amka, piga magoti, teseka. Magoti yanavyouma, hiyo ndio dhabihu yenyewe. Mwambie Bwana, ona, ona mwanao, na kunyenyekea. Magoti yanauma, unaamua kusimama, unatembea, unajitesa. Unapojitabisha na kwamba zile taabu sio bure katika Bwana, maandiko yanasema. Haleluya. Umenyosha mikono, mna mwingine mikono mpaka inauma, unatua. Namwambia Baba, nione, Bwana nikumbuke. Kwa nini dhabihu? Kwa sababu tuko kwenye miili ambayo unashindana na Mungu. Mwili hili ndio linashindana na roho. So lazima tulitabishe ili roho zetu ziwe salama mbele za Bwana. Siku zote mwili ukiwa na nguvu hatuwezi kumkaribia Mungu na kumpendeza. Tabisha huo mwili mpaka usikie. Waambie mwili, nyong'onyea ili roho yangu iwe na nguvu. Mwili usiponyong'onyea, roho yako haiwezi kuwa na nguvu hata siku moja. Ndio maana tunafunga, ndio maana tunajitabisha kuomba masaa mengi, ndio maana tunajisumbua kwa sababu tunataka miili isiwe na nguvu. Ndio maana lazima tuwe na operation za kukata hata vitambi.
Bwana asifiwe sana. Ni hatari, una kitabu yani umerelax. Hii dunia sio kurelax. Mungu atusaidie sana. Tutoke huko katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na tujidhabihu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Dhabihu yako itafukuza mapepo. Wachawi na watu wa giza wanajua sana namna ya kujidhabihu. Ndio maana wanaamka uchi usiku. Kuna mtu mmoja nilikutana naye Mbeya, Mungu alimfungua kwenye roho cha, anasema lile baridi la mwezi wa 6 tunalisikia vizuri. Sifikiri labda tukivaa ile miili eti tunakuwa tuko roho. Baridi tunasikia kabisa linachapa, lakini tuko kwenye kazi mpaka kieleweke. Ni dhabihu ile wanafanya. Wanaamua kujichana chana muda mwingine ni dhabihu. Ukiangalia kwenye kipindi Elia anatoa sadaka kwenye Wafalme wa Kwanza 18 hapo. 23 mpaka 39 inaonesha wazi namna Elia anaweka madhabahu. Wale jamaa anajidhabihu, yakaona Mungu wao wajibu, akaamua kwanza kujichana. Wanajua ili Mungu asikie lazima ujiumize. Wakajiumiza mili, ngoma ikagoma, hakuna majibu. Elia akaamua kushusha moto kwa Mungu wake. So watu wa giza wanajua kujidhabihu, tusishindwe na watu wa giza. Haleluya.
Amen.
Shangali mtu linatoa ng'ombe kwenye madhabahu yake. Bwana asifiwe sana. Anagusa ng'ombe, anaenda kufungua tu ka frame, anagusa ng'ombe 5. Piga ng'ombe 5 ni shilingi ngapi? Leo ng'ombe moja ni shilingi ngapi? Ng'ombe moja shilingi ngapi? Si 800,000 500,000 kuendelea, si ndio? So tuchukue tu 500,000 minimum. Anao hadi ndugu. Haya, tukadirie tu, kabla ndugu tukadirie kwenye mali. Mtu ameangusha ng'ombe 5, 500,000 mara 8 ameangusha ng'ombe 8. Mtu ameachia 4 million. Ameweka kwenye duka lake 4 million. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameangusha 4 million. Na wewe unaenda kuombea duka lako na 20,000. Bwana asifiwe sana. Na yule wa 4 million na ng'ombe zake alizo chini anataka akuroge. Nisikilize, atakupata. Mtu wa Mungu atakumaliza. Hiyo siwezi kukudanganya, ni kibiblia. Haleluya. So ili wewe umshinde yule lazima nawe kama hauna pesa, wewe una nguvu kubwa ya kuinua madhabahu yako ya maombi. Yaani ujidhabihu nawe kwa kiwango chake. Yeye ametumia mali kwa damu na vitu, wewe tumia nguvu ya maombi na masafa mengi kumtafuta Bwana. Madhabahu yako, madhabahu yenye nguvu ulimwengu wa roho ndio inatawala. Ndio maana hatuwezi kukataa. Sisi wapendwa tupo hapa, magari mengi yameandikwa mashallah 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 mashallah, magari yamejaa. Kwa sababu gani? Ina maana tafsiri kwamba ulimwengu wa roho wana nguvu, wametuzidi mahali. Madhabahu zao zimekuwa na nguvu. So ili na sisi tuanze kutawala mali na vitu, mabasi ya kubeba watu wa shirika wanaita kanisani, wengine leo waje kanisani ni nauli tu shida. Kanisa lina basi lina noa zake 2 3. Beba watu walete kanisa. Mtu atakata kuja kanisani. So lazima huduma au kitu chochote kiwe na nguvu ya uchumi ili kuweza kutawala. Hauna nguvu ya uchumi hii dunia utawali. Utasumbuka sana, huwezi kutawala una nguvu. Wewe mwenyewe unajua hata kwenye mtaa mtu mwenye nguvu ya uchumi anavyoheshimika. Kijana mdogo anasalimiwa shikamoo. Kwa sababu gani? Yuko vizuri. Mwenye nguvu anatawala. So watatutawala watu wa giza kama madhabahu zetu hazitakuwa na nguvu. Tujidhabihu na tuzipe nguvu madhabahu zetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tujidhabihu katika ufalme wa Mungu na Mungu atafanya. Tujitoe kwa vidogo na vikubwa kwa kadiri ya ahadi zetu ili tuupe nguvu ufalme wa Mungu uwe na nguvu. Maandiko yanasema hata injili watendaje isipopelekwa? Leo tunahitaji tuhubiri, tusimame na maspika mitaani, tugawe vipeperushi, vyote ni gharama, vinataka dhabihu ya kujitolea. So Mungu anapokubariki, anapokukumbuka, anapokuinua, jidhabihu kwa ajili ya ufalme wake na Mungu atakusahau katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema dhabihu yako itasahauliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu, tuwe na ombi tu moja, mwambie e Bwana, nipe kushinda vikwazo vyote ili nipokee majibu. Haleluya. Simama kwa miguu yetu tukimwambia Baba,